Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online na karibu sana katika sehemu nyingine za taarifa zetu. Leo ikiwa ni tarehe 9 Januari, tukiwa tunasogelea mbele siku hadi siku kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya sherehe za mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Hapa tupo katika eneo la Mwembeladu na msafara ambao unauona ni msafara wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiingia katika viunga hivi vya Mwembeladu. Na kuwepo kwa rais hapa anakuja kufanya tukio moja kubwa, tukio la kuweza kufungua skuli hii ya Mwembeladu. Utakumbuka jengo hili ambalo unaliona kwa sasa ni mbadala wa skuli ya Tumekuja. Baada ya kupewa mwekezaji kule, basi mwekezaji ameweza kulijenga jengo hili la ghorofa mbili kama unavyoliona na umaridadi wake. Kwa hiyo Rais wa Zanzibar kama unavyomuona ameingia hapa na moja kwa moja sasa anakwenda kukata utepe kwa ajili ya kufungua skuli hii na kuanza maandalizi sasa kwa watoto wetu, jambo ambalo likisubiriwa kwa muda mrefu.
3, 2, 1. Jiwe hili la ufunguzi wa skuli ya sekondari Mwembeladu iliyojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar leo tarehe 9 Januari 2024.
Pamoja na jambo hili lilikuwa jambo ambalo likisubiriwa kwa hamu na kwa shauku zote na wananchi hasa wa mkoa wa Mjini Magharibi na Wazanzibari wote ambao wamekuwa wakipita hapa wakiliona jengo tu limependeza. Sasa walikuwa na hamu jengo hili lifunguliwe na wamsikie nini hasa Rais wa Zanzibar atakachokizungumza.
Ndugu zangu, wakati naweka jiwe la msingi katika skuli hii nilisema mambo mengi. Kwa hivyo leo nataka niseme mambo matatu tu kabla ya kufungua rasmi skuli yetu. Jambo la kwanza, mara zote nilikuwa najiuliza ndani ya nafsi yangu, uamuzi wa kuiondoa skuli ya Tumekuja tukampa mwekezaji na sisi tukajengewa skuli mpya, je, uamuzi huo ulikuwa sahihi? Leo nafurahi kusema kwa niliyoyaona hapa, sina shaka tumefanya uamuzi sahihi na tunapaswa kuifanya hiyo iwe ndio sera yetu, kwa sababu yako maeneo mengi mazuri ya uwekezaji, lakini kuna mabanda ya skuli mabovu mno. Kwa hivyo leo tumepata faida mbili kwa mpigo. Ya kwanza, tumepata skuli ya kisasa ya aina hii. Ndani humu kuna madarasa 39. Tumekuja ilikuwa na madarasa 14. Ndani humu kuna maabara 3, kule kulikuwa hakuna maabara. Ndani humu kuna chumba cha kompyuta cha kisasa kabisa na kompyuta zake kwa kweli za kileo. Kuna maktaba, kuna ukumbi wa mikutano, kuna vyoo vya kutosha. Alimradi huwezi kulinganisha kilichopo hapa na tulichokiacha kule. Lakini Mheshimiwa Masauni kasema hapa, tokea wakati wao wanasoma skuli ile iliwahi kudata. Sasa mpaka leo kuna watu wanataka tuendelee na skuli ile vile ilivyo, kwa faida ya nani? Haina faida. Kwa hivyo napenda kusema kwamba pamoja na kupata skuli nzuri hapa na kule tumepata uwekezaji, tutaongeza idadi ya watalii, tutaongeza kodi kwa serikali, na mji mkongwe utajengwa ili iwe urithi kweli kwa miaka 100 ijayo kwa vizazi wetu.
Umaridadi wa jengo hili, Mheshimiwa Rais anasema wallahi leo nimefurahi sana. Pamoja na kufurahi sana, lakini kuwapongeza walimu visiwani Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Leo wallahi lazim, leo moyo wangu uko una furaha sana, kwa sababu nimeona mambo mapya kila ninapokwenda. Nilipofika hapa nikaona majengo hapa, kuna jengo hili la elimu, hapa kuna jengo hili la elimu. Alimradi unasikia raha kuona sasa watoto wetu wanasoma humu. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye mabanda ya skuli yanayovuja. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye mabanda ya skuli wanakaa chini.
Watoto wetu walikuwa habari ya maabara hawaijui. Ndugu zangu, nilivyoingia humu ndani nimepata fursa ya kuingia kwenye maabara na kwenye maktaba na kwenye chumba cha kompyuta. Mambo niliyoyaona mule haijawahi kutokea hapa Zanzibar. Nilivyoingia kwenye maabara, wale vijana wale walionionyesha ile mambo yanavyofanyika pale, kwanza kile kizungu chao, wallahi lazim, mimi nimesoma Uingereza kule, nilifikiri nimerudi London. Vijana wanaijua lugha. Nawashukuru sana walimu, mmewakuza vizuri hawa vijana. Nawapa pongezi sana walimu wetu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mwisho, naomba sasa nitamke rasmi kwamba skuli yetu mpya hii ya Mwembeladu nimeifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Alhamdulillah, niko hai na mimi nashuhudia mabadiliko haya katika sekta ya elimu, lakini mabadiliko katika sekta mbalimbali, miundombinu, hospitali na mabarabara na miradi mbalimbali ambayo inafanywa kwa wingi na serikali hii ya awamu ya 8 hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, endelea kuichagua Al Fatah TV Online, kituo chako bora kilichopo hapa visiwani Zanzibar.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.